Hi to you. How are you? Happy weekend, happy weekend to you. Trusting ya kwamba you are doing fine in the mighty name of Jesus and you are well, keeping healthy. And wherever you're watching this video from, may the Lord do you good. May the Lord watch over you. May the Lord preserve you. May the Lord strengthen you. May the Lord show you the way katika jina la Yesu. Kama uko katika njia panda, hujui uende hivi, uende vile, uangalie wapi, Mungu akupatie direction katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Even so, niko tuna neno la kukutia moyo this weekend. Ponder on this word and I'm sure Mungu ataweza kukusaidia because leo hii kuna wengi wetu ambao tumeshindwa kufikia hatima yetu na baraka zetu sababu tumeishi kwa maneno ya watu. Usiishi kwa maneno ya watu, bali kwa neno lake Mwenyezi Mungu, because that is the final word. People may talk so much, but when God speaks, any other voice, I always say that when God speaks, any other voice becomes noise. So kuna watu ambao watataka uishi kwa maneno yao. Kuna watu ambao watataka uishi kwa maneno ya kwamba hauwezi pita mahali ambapo uko, kwamba hicho ndicho kiwango chako. Wanajaribu kukuonesha kwamba hata usijisumbue ukifikiria mambo ya juu because huwezi ukafika huko. Usiishi kwa haya maneno. Wengine watakuonesha kwamba huu ugonjwa huwezi ukapona, kuna rafiki yangu alikuwa pia hivyo, mara akafanyika sijui nini. Usiishi kwa hayo maneno. Wengine wanakuonesha kwamba unaingia kwa ndoa kufanya nini? Ndoa nowadays hazifanyi kazi. Anajaribu kukuonesha, unaona yule alishindwa, yule alishindwa. Usiishi kwa hayo maneno. Unanipata vizuri? Others will show you ya kwamba by the way, mahali ambapo uko hicho ndicho kiwango chako. Wewe tulia pale, kubali your status, kaa pale. And wanajaribu kuonesha kwamba haina haja kujisumbua ukifikiria mambo ya juu, ukifikiria kufanya hatua nyingine. They will show you ya kwamba hapa ndipo ambapo unafaa kuwa, hapa ndipo ulizaliwa, ukae hapa, ukufie hapa, usahulikie hapa. Usiishi kwa maneno ya watu, kwa maana the moment utaishi kwa maneno ya watu utashindwa kufikia hatima yako. And people will always talk. Kuna wengine wetu ambao tumekwama kwa sababu sijui fulani alisemaje. Oh, nilisikia huyo mama alisema hivi. Oh, nilisikia huyo jamaa alisema hivi kunusu. Oh, nimesikia kwamba wamenisema sema hivi. Sasa wewe unakwama hapo kwa walinisema sema. Walinisema hivi, wakanisema vile. Uko pale mpaka wale uko umekwamia tu pale. Walinisema hivi, hujawahi toka hapo. Kwa nini unaishi kwa maneno ya watu? Utaumia sana. Utaumia sana. People will always talk, by the way. People will always talk. Ni wewe uchukue hatua useme ya kwamba sitaishi kwa maneno ya watu. Blessed.